Tajiri, mambo vipi?
Jezi mimi sina. Mimi sio tajiri.
Mambo.
Poa kama kaka.
Safi, uko vizuri?
Ah, tuko vizuri.
Hongereni.
Ah, shukrani.
Imekuwa mechi ya namna gani dhidi ya Young Africans leo hii mkiondoka na alama moja?
Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, lakini sio points ambayo tulioitegemea kuipata katika mchezo wa leo, kwani tulijiandaa sisi kama timu kama Azam FC kuweza kupata point tatu katika mchezo wa leo, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia point moja. Tunarudi tena katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo ujao pia.
Ni kama mmeweza kuwawin leo hii Young Africans, mlikuwa mkicheza vizuri. Nini siri hasa?
Mimi ninahisi tulifunga baadhi ya mianya, lakini sidhani kama tuliwawini kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ninaamini tungewawini tungeweza kupenetrate vizuri kati ya ngome yao na kupata goli, lakini tumefanya baadhi ya majaribio ya kuweza kupata goli, lakini hata hatujapata goli. Mimi nahisi wana defense nzuri na walijipanga vizuri kuweza kuifunga sana defense yao ili mradi tuweze kupata goli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejaribu kadri ya uwezo wetu, tumepata hii point moja.
Mnajivunia alama moja?
Hapana, sio malengo ambayo tulioingia nayo. Tulikuwa tunahitaji point tatu, kwani mshindani ambaye tulikuwa tunashindana naye ametupita points nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona lile gap ambalo lilikuwepo toka mchezo unaanza limebaki vile vile. Kwa hiyo tungeweza kupata point tatu, tungepunguza baadhi ya gap. Kwa hiyo sisi kama timu tuko disappoint sana kwa ajili ya hizo point mbili zilizotoka. Tunajiandaa lakini kwa mchezo mwingine, ligi ni marathon, haijaisha mpaka ishe.
Shukrani.
Shukrani.